Na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amevitaka vikundi vya ujasiriamali vinavyopata mikopo kwenye taasisi za fedha kurejesha mikopo hiyo kwa wakati ili ziweze kuaminiwa na taasisi hizo. Akijibu swali bungeni mjini Dodoma, Dr. Mpango amesema baadhi ya vikundi vinashindwa kurejesha mikopo yao, jambo ambalo linazikatisha tamaa taasisi za fedha za kuendelea kutoa mikopo kwa wajasiriamali walioko kwenye vikundi. Aidha, Dr. Mpango amebainisha kuwa mpaka sasa benki ya CRDB na NMB zimekuwa zikitoa mikopo kwenye vikundi mbalimbali vya wajasiriamali wakiwemo vijana kwa utaratibu bila dhamana ya moja kwa moja.
Lakini tumeanza kupiga hatua kuelekea huko ambako tunataka kwenda. Mathalan, vijana walioko Igunga walipomaliza masomo yao chuo kikuu cha Sokoine, kitu cha kwanza walijiunga pamoja, wakaunda kikundi, wakakiandikisha na wakaanza shughuli yao katika benki ya CRDB. Ni moja ya benki ambayo ilijitokeza na kuwakopesha kufanya shughuli zao. Kwa hiyo polepole tunakwenda kuangalia ni vyombo gani ambavyo vinaweza vikatumika kama kulinda mabenki hasara, lakini wakati huo huo kuwawezesha vijana wetu waweze kupata mikopo.
Na tukitoka nje kabisa tuelekee Zanzibar.